Mwambie leo tunahitimisha maombi ya kitaifa, na Mungu yuko pamoja na sisi, anaenda kutugusa. Mungu awabariki sana kwa utoaji wenu. Yaani kanisa hili ni watoaji. Hebu mpe Yesu shangwe kubwa. Kanisa hili ni watoaji. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji, wiki hili lote hawajakosa hata siku moja. Wanaendelea kujitoa sana kwa ajili ya kanisa. Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi tena kwa ajili yao. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu kipenzi ambaye tunaye, pamoja na kwamba neema kubwa nayo, ila anajitia nguvu. Tunaye leo aweze kusimama, tupungie mkono. Ameshakuwa mbali sana sasa. Huko sasa hivi unaweza kuona hata tai yangu kweli. Kwa hiyo Bwana azidi kutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko pamoja na sisi. Barikiwe sana wale ambao wamejitoa katika kazi hii mpaka imefikia hapa. Kwa kweli mimi siwezi kuwataja, lakini Mungu ameshawataja. Kuna watu ambao wanajitoa sana, wanafanya kazi mpaka unawahurumia. Hii kazi haiendi tu, Mungu yupo anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimechagua kutembea kwenye kubarikiwa zaidi. Kwa Bwana ameshawataja, atawabariki. Mtabarikiwa sana na mtakuwa watu wakubwa sana. Katikati yetu leo tunaye mgeni ambaye nilipokea taarifa zake wiki 3 zimepita, na leo kuna neema ya Mungu amekuja. Ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa mchungaji anakotokea. Imani Sule, yuko wapi Imani? Imani ametoka, atakuwa kwa watoto. Basi mtumishi wa Bwana, naomba usimame. Yeye ni mchungaji, anasoma hapo chuo cha Biblia pia, mtoto wa mchungaji na naye anasoma chuo cha Biblia. Karibu. Karibu hapa mbele kwa wazee wa kanisa. Bwana akubariki sana kwa kutupenda na kuja kututembelea. Tumpe Yesu makofi wakati akiwa anapita. Amina. Na wageni wote Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunao muda ambao umetupa sasa wa kwenda kuangalia neno lako, na wewe ndiye mwalimu na mkufunzi. Mimi ni chombo, nitumie kwa ajili ya watoto wako. Sema na maisha ya kila mmoja ukimgusa na kumtembelea. Bariki wazee wa kanisa, bariki wachungaji, bariki viongozi wote, kwa sababu hakika Mungu watu hawa wameamua kuwa timu moja kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mimi Bwana nakushukuru sana kwa kunipa timu hii nzuri, washirika ambao wana moyo wako, wanajitoa, wanafanya kwako. Bwana, siku ya leo kakumbuke nadhiri zao, sadaka zao, kumbuka michango yao wanaendelea kufanya kwa ujenzi, wanaendelea kufanya kwa ununuzi wa kiwanja, na ukaseme juu ya maisha yao Mfalme, kwa sababu Mungu upo kugusa maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo, sana kwa ajili ya media team, praise team, wapiga vyombo wote, tunakushukuru na kutukuza sana kwa ajili ya watunza hazina, sana kwa ajili ya kila mmoja na kiungo katika kanisa hili. Leo ni siku ya 28 ya maombi haya. Tunakuhitaji Mungu, katuguse kwa upya. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba nikushukuru. Amina. Bwana awabariki sana. Sasa tumekuwa na somo ambayo inasema From Zero to the Top Part 1, ambayo tumetembea nayo kuanzia Jumatatu, na Mungu amesema na sisi mambo makubwa. Amesema na sisi vitu ambavyo vimetufungua ufahamu wetu. Kwa niwakaribishe na wale ambao watakuwa wakifuatilia somo hili katika mitandao ya kijamii. Naamini Mungu atafanya kitu kikubwa sana katika maisha yenu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tumedhamiria kanisa hili, sasa tunaenda kuingia katika ulimwengu uliko. Kwa naamini kabisa kwa watu wengi ambao wataendelea kutufuatilia na kuponywa na Mungu kutoka katika madhabahu hii. Basi leo tunaendelea na somo hili From Zero to the Top Part 2. Zero to the Top Part 2. Part 1 imeshaisha. Kwa yule ambaye hakuwepo kuanzia Jumatatu mpaka jana, umekosa vitu vyako ambavyo Mungu alikuandalia, na leo kuna kitu kingine ambacho Mungu anataka aseme na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hiyo tunaanza somo hili kwa kuwa Mungu ametupa somo hili kwa kichwa cha Kiingereza. Kwa hiyo nimejaribu kuitafasiri lakini limenigomea. Kila nikiitafasiri Mungu anasema liende hivyo hivyo. Kwa hiyo hata ambaye haujajua hii lugha, Mungu anakupeleka kwenye hii lugha. Pigie Yesu makofi. Kwa Kwa sababu Mungu anasema na sisi, mimi naamini kabisa ya kwamba Mungu ana mahali ambapo analipeleka kanisa lake. Kwa hiyo from zero to the top ni kichwa cha ujumbe wetu, na leo tunaanza na Luka 12 mstari wa 7. Luka 12 mstari wa 7. Mungu hana maisha ya bahati mbaya kwa mtu. Mungu hana maisha ya bahati mbaya kwa mtu. Maisha yako yamepangwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu alikuchagua kabla misingi ya ulimwengu haijakuwako. Kwa hiyo unaposoma hii Luka 12:7 anasema hivi, lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Kwa hiyo Mungu anaposema neno hilo kwamba hata nywele za vichwa vyenu, alikuwa akiwafundisha ya kwamba inawapasa wanafunzi wake waiondoe hofu ya maisha. Kwa hiyo na wewe asubuhi hii Mungu anataka aongee na wewe ya kwamba inakupasa uiondoe hofu ya maisha, kwa sababu Mungu anataka awe hofu yako, sio maisha. Sio maisha. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukuinua kutoka zero akupeleke juu, anataka utambue ya kwamba maisha yako sio ya bahati mbaya. Hauko hapa kwa bahati mbaya, uko hapa kwa mpango kamili wa mbingu. Mungu alikuumba kabla hujakuwepo tumboni. Alikuumba kabla hujakuwemo tumboni mwa mama yako. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikuita, nimekutenga uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo na Mungu unaweza kuona jidharau hapo, unasema mimi sielewi kesho yangu, sielewi ndoto yangu, lakini yuko Mungu ambaye alikuumba akakujua, akakupa muonekano huo, akakupa nyakati hizo ili yeye ajitukuze kwa wakati. Na majira ya Mungu kujitukuza kwenye maisha yako yamekwisha fika. Haitakiwi utembee kwa kuogopa tena. Tembea ukiwa jasiri, mwana wa mfalme aliye mkuu sana, na wewe ukiwa ni taifa la Mungu. Kwa hiyo Mungu ameyapanga maisha yako. Hauko hapa kama chokola, uko hapa kama mwana aliyechaguliwa na Mungu na mwana aliyelipiwa gharama ya damu ya mwanakondoo. Yesu ile damu yake msalabani ilikuwa sio damu ya lele mama. Yesu alilipa damu ambayo gharama yake hailinganishiki. Wewe ndio uliyelipiwa hiyo gharama. Na kama Mungu alikuwa tayari kumwangika mwanae msalabani, akamvua utukufu kwa ajili yako ili wewe akuvike utukufu, huyu Mungu ndiye atakaye kutoa zero, atakupeleka juu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukampa Yesu makofi. Leo tuna mambo 6 ambayo Mungu anataka aseme na sisi katika somo hili, ikiwa ni kipengele cha pili cha somo hili. Kwa hiyo tambua mambo yafuatayo katika habari ya kutoka sifuri kwenda juu. Jambo la kwanza, maisha yako yamepangwa na Mungu. Hilo ni la kwanza. Unapotembea lazima ujue maisha yako yamepangwa na Mungu. Na Mungu anasema sio wewe uliyemchagua. Yesu anakuja anatuambia kwenye Yohana, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo Mungu anatarajia kama leo ni mti unaoota, anatazamia yako matunda ndani yako yatakayotokea katika siku za usoni. Kwa hiyo Mungu anakutoa sifuri. Mbegu huwa ina uhai ndani yake, lakini mbegu ukiishika unaweza ukaidharau. Wewe ni mbegu halisi katika ulimwengu. Bwana anataka kuoteshe, na Mungu akikuotesha kuna mambo makubwa anataka kuyamiliki. Wewe ni mrithi wa Mungu. Mungu ndiye mrithi. Mungu ndiye mmiliki wa fedha na dhahabu, na watoto wake anataka aturithishe fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbaraka ambao tunao ni ule unaotoa kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 2. Mungu anamwita Ibrahimu, anampa ile ahadi. Anamwambia kwa habari ya kutoka, ule mstari wa kwanza, toka kwenye nchi ya baba zako, nchi ya mama zako, uende katika nchi nitakayokuambia, na huko nitakubariki. Anasema nitakubariki na kulikuza jina lako. Lakini anasema atamfanya kuwa taifa kubwa na atambariki ili awe baraka. Na hiyo ndio baraka ambayo Mungu amekupatia. Na kama Mungu amekupa baraka ya kuwa taifa, Mungu anatamani sana ujitambue. Bila kujitambua kuna mambo yanakupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yako yamepangwa. Yohana Yeremia 1:5.
Yeremia 1:5. Hauko hapa kwa bahati mbaya, hata siku moja, mtu asikudanganye. Uko hapa kwa mpango kamili wa Mungu, na ule mpango kamili wa Mungu utakufanya mtu mwingine. Mungu ana tabia ya kutubadilisha tuwe watu wengine. Tumeokoka kwa ajili ya kubadilishwa. Kwa hiyo usiishi kama mtu ambaye ameonewa, ishi kama mtu ambaye amenunuliwa kwa damu ya thamani na anashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo aliyemkomboa. Yeremia 1:5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia kipindi hiki Mungu anasema naye, alikuwa ni Yeremia mtumishi, lakini Yeremia kuhani. Alikuwa akichunga watu, alikuwa akiongoza watu, lakini Mungu anayemuita anamuita kwa ajili ya kusema na taifa, anamuita kwa ajili ya kulielekeza taifa. Kwa anamwambia, kabla sijakuumba nalikujua. Na wewe leo unaweza ukajidharau kwa sababu Mungu anasema na wewe ukiwa hujijui. Kadharau, wa kuinuliwa ni mimi, wa kupewa haya ni mimi, wa kufaulu ikozi ni mimi, wa duka langu kuendelea ni mimi, wa kuweza kufungua kampuni ni mimi. Kuna wakati mtu unaweza ukajidharau, lakini Mungu wako hata kudharau kamwe. Mungu amechagua kukuheshimu na Mungu anakuheshimu. Kwa sababu yeye akishachagua hanaga mpinzani. Na Mungu anakutoa sifuri kwenye hauna matazamio, hauna matarajio, hauna chochote. Mungu wetu ni Mungu asiyekalilika, hana njia moja ya kumsaidia mwanadamu. Njia aliyokuja nayo jana sio njia atakayokuja nayo leo. Na njia atakayokuja nayo leo sio njia atakayokuja nayo kesho. Kwa hiyo mwambie Mungu ya kwamba Mungu, ninakubali ya kwamba maisha yangu uliyapanga toka mwanzo. Na kama maisha yako yalipangwa na Mungu, yalipangwa katika uzuri, sio ubaya. Unapokutana na mabaya, usiseme Mungu aliyapanga mabaya. Mungu wetu hapangi mabaya kwa mtu. Hapangi mabaya kwa mtu. Yako maonezi. Kama utapita ni majaribu ya kukukuza, na ndani ya majaribu kuna moyo wa Mungu kamili wa kumkuza mtoto wake aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana tunaambiwa tuyafurahie majaribu. Kwa sababu gani? Tukisha kujaribiwa, imani ikapimwa, tutapata thawabu. Kwa hiyo usikimbie mchakato wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu ana mpango mkubwa sana na wewe. Mungu ana mpango mdogo. Wewe unaweza ukajiona wa kawaida, lakini Mungu anapokutazama na kuona wewe sio wa kawaida. Isaya 45:22. Isaya 45:22. Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa hiyo Mungu anataka tu muangalie ukaokolewe, umwangalie ukasaidiwe, umwangalie ukawezeshwe. Kuna mambo yawezi, lakini kwa kumtazama aliyeangikwa Golgotha unaweza kufanikiwa katika yale yanayokusibu. Yako mambo ambayo yanaweza kuwa magumu kwako. Samueli wa kwanza 2:7 mpaka 8. Sisi tunasoma Samueli wa kwanza 2:8. Anasema hivi, aone saba hivi. Bwana hufukarisha mtu, maana Mungu hushusha mtu chini. Lakini pia anasema naye hutajirisha. Kwa hiyo kuna watu wanaweza akasema, usituambie habari ya kuwa tajiri. Hapana, Mungu amekuita akutajirishe. Na nyakati za kutajirishwa zimekwisha fika. Kwa hiyo yeye hutajirisha, anasema hushusha chini, lakini tena huinua juu. Kwa Mungu anakutoa chini, anakutoa zero, anakupeleka juu. Hata kama maisha yako unaona hayaeleweki, nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Mungu wako aliyelipa gharama ya wewe kutoka chini uende juu. Mpigie Yesu makofi. Baba yako hatakuacha, Mungu wako yuko pamoja na wewe. Jambo la pili, Mungu hajakuokoa uteseke. Hilo lijue kabisa. Mungu hajakuokoa uteseke. Amekuokoa uishi kifalme. Amekuokoa uishi kifalme. Kwa lazima utembee kwa kujiamini ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida, kwa sababu Mungu hajaniokoa niteseke. Mateso yapo, lakini Mungu humokoa mtoto wake kwenye mateso. Kwa hata kama unapita kwenye teso, neema ya kukutoa kwenye teso iko hapa asubuhi ya leo, na Bwana anakwenda kukutoa katika mateso. Mungu afurahii unapoteseka, anatamani akutoe. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nakimbizana na muda wangu kwa sababu muda uniruhusu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, Miliki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa anasema bali ninyi ni mzao mteule. Kwa hiyo wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa ni uzao mteule, na kama umeteuliwa na Mungu una neema ya tofauti. Na neema ya tofauti itakubeba katika saa usiyodhani, lakini unahitaji kumwamini Mungu. Mungu anahitaji sana mtoto ambaye anamtumainia kwa akili zake zote, anamtegemea kwamba ana uwezo wa kumsaidia. Sio kama Mungu ana uwezo wa kutesa, hapana. Mungu wetu hajatuita atutese, Mungu wetu ametuita atusaidie katika mateso. Mungu hajakuita uteseke uhangaike, hapana. Anakuita, anasema njoni kwangu. Kitabu cha Mathayo sura ya 11, sura ya 11 mstari wa 28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unaweza kuwa umelemewa na mzigo, lakini wito wa Mungu anataka kupumzisha mizigo yako. Kwa hiyo ujapopita kwenye shida, iko neema ya kukusaidia. Haleluya. Jambo la tatu ambalo Mungu anataka kuambia katika somo hili, hali ya maisha yako ya leo isimzuie Mungu kutenda muujiza. Hali ya maisha yako unayopitia, majaribu unayopitia, mapito unayopitia, mateso unayopitia, kufeli unakopitia, kusikupeleke ukamwambia Mungu yatosha. Mungu anayo njia ya kutokea, kwa sababu Mungu anataka umpe nafasi. Mpe nafasi ya kusaidia. Inawezekana kweli unalia, inawezekana kweli umechoka, inawezekana kweli umetindikiwa, inawezekana kweli kabisa huoni msaada, unaendaje kusajiliwa? Kwa sababu usajili unakaribia kufungwa, lakini yuko Bwana awezaye kukufanya usajiliwe. Mungu anaweza, ana njia usizoziona, ana kanuni usizoziona, na ana mipango usiyoiona. Kwa lazima ujue kabisa kwamba Mungu ameniita katika neema isiyokuwa ya kawaida. Kwa hali yangu hii isimzuilie Mungu. Sarai alikuwa mke wa Ibrahimu, na Mungu aliwaahidia ahadi hiyo ya kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2 ya kwamba atawabariki, atawainua, watakuwa taifa. Lakini Mungu aliwaahidia uzao mwingi sana kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa bahari. Lakini wale watu wa Mungu walitembea kwa kumwamini Mungu mpaka uwezo wa kuamini ukaisha, yaani muda wa kuamini ukapotea, ukawa haupo tena. Kwa hiyo Mungu anapowatokea kuwapa muujiza, Sarai alikuwa na namna ya kuzuia muujiza kwa sababu ya hali yake. Anajiona wakati umepita, umri wako umepita, desturi ya kawaida ya wanadamu imepita. Kuna wakati Mungu anasubiri kabisa desturi na akili na ukoma wa mawazo ya wanadamu uishe. Kama Yesu alivyokwenda kwa Lazaro, wanamwambia haiwezekani, ni siku ya nne na roho yake haiwezi mrudia. Na Mungu anasema kwamba sikuambia muamini mtauona utukufu wa Mungu. Ndivyo anavyosema na asubuhi ya leo, amini utauona utukufu wa Baba yako. Mungu huwezi ukampima kwa mazingira ulionayo. Mungu anatamani akutoe kutoka kwenye hakuna kitu, huna matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasemaje katika Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8? Anasema humwinua mnyonge toka mavumbini, humtoa mhitaji toka jaani, ili awapandishe, awaketishe pamoja na wakuu. Kwa hiyo Mungu ana mawazo ya kukupandisha, ana mawazo ya kukuketisha juu, kwa sababu Mungu wako amekuchagua, lakini pia anajua mawazo anayokuwazia. Yeremia 29:11 anasema maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana Mungu ana mawazo makubwa juu ya kesho yako, lakini kwa nini ujizuie? Na kwa nini umsubirie Mungu kwa sababu ya mazingira yako? Mazingira yako. Una duka limepigwa, limesambaratika nyanga nyanga. Mungu anataka ainue duka hilo hilo, na duka likupe utukufu mkubwa, utajiri mkubwa, kwa sababu Mungu wetu huonekana wakati wa matatizo. Haleluya. Mungu wako yupo wakati wa shida. Bila shida umuone Mungu, utaona ule ushirika wake. Lakini inapokuwepo shida utamwona Mungu akikutembelea. Na Mungu anapokutoa kwenye shida unamwadhimisha. Wana wa Israeli kila Mungu alipotokea akawatoa kwenye shida, walimwimbia kwa kumsifu, walimwimbia kwa utukufu mkubwa. Bahari ya Shamu imepasuka, Wakamtukuza Mungu, wakatundika vinubi, wakamsifu kwa nderemo. Lakini kabla ya bahari, wakiwa kwenye tatizo, waliweza kumtukana Musa, mtumishi wa Mungu. Walisema umetuleta tufe. Na inawezekana uko mahali hapa unawaza Mungu amekufikisha hapo ufe. Hautakufa bali utaishi na utasimulia matendo yake Mungu mkuu. Mungu atakutupa, Mungu atakutengeneza kuwa chombo kikubwa, anakufanya kuwa chombo cha thamani. Hebu muamini Mungu aliyekuita, ana mpango mzuri na maisha yako. Jambo la nne, pale akili yako inapofika mwisho, pale pale ndipo Mungu anapoanzia kazi. Wakati unajiuliza itakuwaje, inatakiwa mweke Mungu kwenye meza. Wakati na Mungu unajiuliza nitatokaje, inatakiwa mweke Mungu kwenye meza. Wakati unajiuliza nitafauluje, inatakiwa mweke Mungu kwenye meza. Wakati unajiuliza nitapataje mtoto, inatakiwa mweke Mungu kwenye meza. Wakati unajiuliza nitapenyaje, nitapataje kazi, inatakiwa mweke Mungu kwenye meza, kwa sababu Mungu ana njia ya kukusaidia. Na njia ya kukusaidia. Kwa hiyo pale akili yako inakoma, Mungu ndipo anapoanzia kazi. Isaya 41:10. Na tunasoma mpaka ule mstari wa 14. Isaya 41:10, tunasoma mpaka ule mstari wa 14. Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa kiume. Kwa hiyo Mungu anakuambia usiogope. Unaona kabisa mazingira yanagoma, lakini lazima uamini ya kwamba iko neema ya kukuvusha kwenye ugumu wako. Mungu anakuambia usiogope, yeye yuko pamoja na wewe, naye atakusaidia. Kwa hiyo Mungu anaongelea misaada mikubwa kwenye mistari hii, lakini moja ya msaada wake ni kwamba yuko pamoja na wewe na atakusaidia na atakuvusha na atakutetea na atakupeleka juu. Pigia makofi Yesu. Usijidharau, uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Hata mwenye pua ndefu kama vile filimbi ya walinzi, bado Mungu ana kazi na wewe. Haleluya wapendwa. Alikuumba akakufurahia Mungu, alikuumba akakupenda Mungu, alikuumba akakuona wewe ni mzuri, unafaa. Yaani hata kama unajiona utaolewa, mimi nakwambia mchumba wako atakuwa handsome ambaye ana hela na Mungu amembariki, na kupitia mchumba na mume wako ajaye utakuwa ukimshangilia Mungu kila siku, ukisema usingalikuwa Mungu kunikumbuka mimi goigoi ningepataje mume huyu mzuri. Mungu hachagui mtu kwa sura. Mungu anachagua vitu kwa uwekezaji wake. Amewekeza makubwa ndani yako, atakupa watu wanaolingana na makubwa ndani yako, si katika muonekano wa nje. Hili vazi mtu anaweza akalidharau, lakini utu wa ndani mtu aweza akakunyang'anya. Lazima muamini Mungu aliyekuumba katika utu mkubwa wa ndani. Wewe ni jemedari, jembe la Kristo, na Kristo anataka kutengeneze kwa kifaa kikubwa. Hebu mpe makofi tena Bwana. Jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano. Bwana ameahidi kukufanya mtu wa thamani, chombo kikali. Maana yake nini? Mungu anataka kutengeneze kuwa mtu mwenye maana. Isaya hiyo tuliyosoma, tunasoma mstari wa 15. Isaya 41:15 anasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali, kipya cha kupulia, chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya milima kuwa kama makapi. Kwa hiyo Mungu wako anakuona, anasema atakutengeneza, utakuwa chombo. Ninamjua Mungu wetu ni mfinyanzi, hujapoharibikiwa na hilo ambalo ulikuwa ukilipenda, ambalo ulikuwa ukilitazamia, liko jingine zuri zaidi. Bwana analitengeneza, atakapokupa utamsifu, utasema hakika Baba, wewe Mungu ni wa upendo, wewe Mungu ni wa thamani, kwa sababu yeye ni mfinyanzi, anafinyanga mazuri kwa ajili yako. Ndio maana si kila baya, nasema si kila baya la kumtukana Mungu. Kuna mabaya mengi ndani yake Mungu yumo. Ndani yake Mungu anatembea. Ndani yake kuna mpango wake kamili. Ndani yake kuna utukufu wake kamili. Ndani yake kuna vitu ambavyo vitakufanya uwe mtu wa tofauti sana, kwa sababu huyu Mungu alikuchagua bila usaidizi.
Nachukua video nikasubscribe maana nakata.
Alikuwa yeye na utashi wake ulio juu, akakuumba ulivyo ili ajitambulishe kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo Mungu anataka kufanya Chombo kikali kipya. Wewe ulio wa zamani, hebu toka kwenye uzamani. Wewe ni chombo kipya. Ulikuwa unatembea unaona umeonewa na Mungu. Mungu hajakuonea. Mungu ana mpango kamili na wewe. Hakuna teso la kwako ambalo Mungu alijui, halipo. Kwa hiyo Mungu anataka kutengeneze kuwa mtu wa maana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuruhusu maumivu, ukapita kwenye shida, ukapita kwenye vilio, lakini katikati la bonde la vilio Mungu huwa yupo kutenda muujiza. Isaya 43 utaanza kusoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Isaya 43 unasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, lakini mimi nitasoma ule mstari wa 5. Unasema, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Kwa hiyo Mungu wako anataka kubariki. Na mstari wa pili anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitaungalikisha. Uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana yuko na wewe. Na ninamwona mtu mmoja asubuhi ya leo, Bwana anataka mvushe. Kuna mahali una ajenda na Bwana. Kwa nini unakaa unajionea? Unakaa unajihukumu? Jambo la mwisho, Mungu anapotaka kupandisha juu haangalii nini uko nacho wala wapi upo. Mungu anapotaka kukupandisha juu haangalii mazingira, kwa sababu yeye ni Mungu asiyesaidiwa. Yeye ni Mungu ambaye anapokutazama anakuwa na njaa ya kukusaidia. Na ninaona majira ambayo Bwana aliyapanga kwa ajili yako ili aweze kukusaidia. Yuko Mungu anakusaidia wakati wa amani yupo na wakati wa vita yupo. Inakupasa umwamini baba yako. Unaweza simama kwa miguu yako, maana tunaye Mungu aliyetuita, aliyetuchagua, na leo ni siku ya kumshukuru. Tunahitimisha maombi yetu tukimwambia Bwana asante. Amekwisha jibu maombi yetu, amekwisha tutazama, amekwisha tutangulia. Yeye ni Bwana, hakuna mwingine. Kwa nini unajidharau leo? Kwa nini unajiona hauwezi? Yuko Mungu, yuko Baba wa kukuwezesha, yuko Mungu wa kutokea, yuko Mungu atakayekusaidia, yuko Mungu atakayekubeba. Wakati watu wamekutupa, wakati watu wanakukataa, wakati wanakuona hufai, yuko anayekuona unafaa, yuko anayekupaka manukato, yupo aliyekupa kibali, yupo aliyekuchagua pasipo kustahili. Huyo ndio baba yako. Hebu nenda mbele zake asubuhi ya leo, uendelee kumuita Baba, uendelee kumwambia Bwana asante kwa neema, asante kwa wokovu, asante kwa msaada wako, asante kwa kunisaidia, asante kwa kunichagua mimi nisiyestahili. Yuko wapi mtu wa Mungu aliye tayari kumwadhimisha, aliye tayari kumwadhimisha, aliye tayari kumshukuru, aliye tayari kumwita, aliye tayari kumwita? Yuko baba yatima, yuko baba wa wajane, yuko mume wa wajane. Huyo baba asinzie, huyo baba achoke, asisinzie kulindaye. Yuko Mungu mwenye kusaidia. Umepambana lakini hujaweza, lakini asubuhi ya leo yuko baba yako atakaye kusaidia. Ninataka niombe na watu ambao wanatamani neema ya Bwana iwasaidie, ambao wanatamani neema ya Bwana iwavushe, iwatoe chini, iwapeleke juu, iwatoe mavumbini, iwaketishe na wakuu, iwatoe jaani, iwapeleke mbali. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutetea. Shandarabosha renderereberikamaye. Ninamwona Mungu mahali hapa. Yuko Mungu aliyekukumbuka, yuko Mungu aliyekutazama, yuko Mungu aliyekutazama. Watu wamekucheka, wamekuona huwezi tena. Yuko Bwana leo anakutengeneza uwe chombo cha maana, uwe mtu wa thamani, uwe mtu ambaye utasema Bwana yeye ni Mungu mkubwa. Unasema Bwana yeye ni Baba, yeye ni Baba, yeye ni Baba.
Ranarababababa, Rayokoshakarabona, Rabagore mandaraboseka, Rabagore koro. Ninamwona Mungu yuko mahali hapa, amekwisha sikia kilio chako, amekwisha sikia kilio chako, amekwisha sikia. Naamini toka madhabahuni hapa unapokea uwezo wa kupandishwa juu, unapokea uwezo wa kufanya chombo kipya. Majaribu yako yanakuachia, mateso yako yanakuachia. Yuko Bwana aliyeko mahali hapa. Rakata mareba kanisa, inua sauti kwa baba yako, endelea kumwita Jehova. Yuko Mungu anatenda mambo makubwa, anatenda Jehova, anatenda Bwana, anatenda Bwana. Pokea uwezo mkubwa wa kutofautisha, pokea neema kubwa ya kutofautisha. Ninaomba wachungaji na wazee wa kanisa tuliopo tuweze kupita kwa huduma hii ya maombezi, ili Bwana atende, ili Bwana atende. Rata mota Maria, iko nguvu ya Roho Mtakatifu inaondoa vifungo na nira, inaondoa vizuizi vya safari yako, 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 vya safari yako. Rapara mataiba randaraboshaka rakamaito mariba rakasabaguru. Yuko Bwana wa vita anaipigana vita yako. Umeonewa inatosha, umesumbuliwa inatosha, umetengwa inatosha. Yuko Mungu kusaidia, yuko Mungu kuwezesha, yuko Mungu kuwezesha, yuko Mungu kuwezesha. Rakapata rakarabababa rekereboshakata randarabosegebo randaraboborikamayo. Bwana akupandisha, anakupandisha Yesu, anakupandisha Yesu. Umeonewa inatosha, umeonewa inatosha. Iko neema juu yako, iko neema juu yako asubuhi, iko upako wa Roho Mtakatifu, nguvu, nguvu inashuka, mateso yanaachilia, mateso achia, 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 toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka mateso, toka, achilia tima, achilia tima hii, achilia tima hii.
Anakuheshimisha aliye mwokozi wako, aliye mkombozi wako, aliye baba yako, anakuheshimisha, anakuheshimisha. Moto wa Bwana. Shakaramanda. Yuko Bwana wa vita, usiondoke kwa haraka. Neema ipo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kila vifungo toka, sheria toka, toka, mateso, mateso toka kwa moto. Bwana atende makubwa, randaraboshakata makubwa yakawe juu yako katika jina la Yesu. Bwana atende makuu, Bwana atende makuu, Bwana atende makuu, Bwana atende makuu, Bwana atende makubwa katika maisha yako. Mbingu zako fungukie, mbingu zako fungukie, mbingu zako fungukie, mbingu zako fungukie, mbingu zako fungukie. Pokea kutofautishwa, pokea kutofautishwa. Moto wa Bwana uwe juu yako. Haleluya. Yuko Bwana mahali hapa kwa ajili yako. Unaweza mpe Roho Mtakatifu dakika chache. Wewe uliyepata ndoa usio mamlaka ya kutoka, mpe Roho Mtakatifu dakika chache. Reshakaya rende raposha grana remai pai pai randoro shakatai rebagore rendarabosha gore. Roho Mtakatifu nafasi endaimana ngoro endere mashaka endere mandaraboseke endaramodeka endere babareka. Unaweza kaa kwenye utulivu wa Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu tunakushukuru sana kwa kutufurahia. Asante kwa neema, asante kwa uwepo wako. Asante kwa Mungu uliyepo na utakayeendelea kuwepo. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Wewe ndiye Bwana wa madhabahu hii. Wewe ndiye Mungu uliyetuita kwenye kusudi lako. Asante kwa sababu hakika Mungu uliyecha mamlaka. Ujumbe huu ni ujumbe adimu kwetu. Baba utukuzwe sana. Baba uheshimiwe sana. Baba upewe utukufu wewe pekee. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana. Mpe Bwana makofi mengi sana. Basi unaweza ukarudi. Unaweza ukarudi. Unaweza ukarudi. Ukakaa mbele sana. Andaa ile sadaka yako ya shukrani sasa. Kuna jambo la kufurahi, maana yake Mungu amekwisha kutujibu. Natamani sana tusiende kwa mazoea, kwa sababu Mungu wetu yuko na sisi. Yuko na sisi. Namna hii nimesha kukemea mtu hapa nikizani ni pepo, lakini ni Mungu. Akasema usinikemee, mimi ni Bwana, mimi ni baba yako. Kwa hiyo hatujawahi ku experience namna hizi, lakini namna hizi ndio za kanisa la Kipentekoste. Uamsho tunaotafuta ndio huu. Haleluya wapendwa, hebu pigie Yesu makofi tena mengi. Basi tunaenda kumtolea Mungu sadaka zetu za shukrani. Chukua sadaka yako, na ukishachukua usimame kwa miguu yako, ikamate. Kumbuka pamoja na maombi ya kitaifa, lakini pia na sisi katika siku hizi 7 za mwisho tumekuwa na maombi tuliyounganisha kama kanisa la mahali pamoja ya kumtafuta Mungu ili na sisi Mungu atutembelee. Na Mungu alituambia kwamba amekwisha kutujibu, amekwisha kutusikia. Alituambia katikati ya wiki kwa neno la unabii kwamba amekwisha kutusikia maombi yetu na amejibu. Kwa amini kabisa kwamba wakati huu wakati tu kumwambia Mungu asante kwa sababu umetujibu. Maombi ya kitaifa umetujibu. Maombi ya kanisa la mahali pamoja umetujibu. Maombi binafsi umetujibu. Kwa kamati hiyo sadaka yako mwambie Bwana na kwenda kutolea sadaka hiyo kushukuru, nikiamini umetenda. Tunaamini leo kanisa la nchi kwamba Bwana ametenda katika maisha yetu. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa Mungu umetenda katika mambo haya. Nasi tunakushukuru, tunakurudishia wewe sifa na utukufu na heshima. Baba yetu uliye hai, Mungu wetu uliyetupenda na Baba uliyetufurahia siku ya leo, tunasema asante sana kwa kulitendea kanisa la nchi. Baba, tunasema asante kwa kutenda kwa askofu mkuu na kamati yake. Baba, tunasema asante kwa kutenda kwa maaskofu wa jimbo na kamati zao. Baba, tunasema asante kwa kutenda kwa waangalizi na kamati zao. Baba, tunasema asante kwa kutenda kwa wachungaji na wasaidizi wao. Baba, tunasema asante kwa kutenda kwa wazee wa kanisa, viongozi wa idara na kwa washirika wote na kwa taifa letu la Tanzania. Baba, tunasema asante tunapokutolea sadaka ya kushukuru. Tunaamini Bwana umekwisha kutenda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Imekwisha kuwa, wewe ni Alfa na Omega. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unaweza kukaa. Nikaribishe kwa utakwenda tuimbie wimbo wakati tunatoa sadaka hizi za shukrani.